Majina naitwa Amani Brian, mwanafunzi wa St. Joseph College of Engineering Computer Science, na hii project yangu ni fire extinguishing drone. Lengo kubwa ya hii project ni kwamba imekuwa vigumu kwa firefighters wetu hapa nchini kufika kwenye sehemu kama majengo marefu na kadhalika, na barabara saa ingine inakuwa ina msongamano. Kwa hiyo kwa hii drone inafika kwa haraka zaidi sehemu ya moto. Na mechanism nitakayotumia nitakuwa inatumia fire extinguishing balls ambayo itakuwa inaweza kuzima moto kwa haraka. Kila ball ina contain fire extinguishing powder ambayo ikifika kwenye moto itakuwa inalipuka na kuuzima.
Kwa majina naitwa Ivon Herman Mruani, ni mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph. Tuna mfumo hapa ambao unaitwa Gas Industrial Based for Gas Leakage Detection System ambao unatumika katika kudetect endapo gesi ikiwa imeleak viwandani. Mfumo huu una consist phase kuu tatu. Phase ya kwanza ni kuna sensor ambazo zita sense kama gesi itatokea imeleak. Phase nyingine tumeweka SMS system ambapo hii SMS system itatusaidia katika kutupa ishara kwa SMS kokote pale ambapo utakapo kuwepo utapata SMS kama kutatokea leakage yoyote ya gesi. Lakini vile vile tuna buzzer alarm system ambazo hizi alarm system utapata ishara kwa mlio wa sauti sehemu husika. Vile vile tumeweka ventilation system, hizi zitatusaidia endapo gesi ikiwa imevuja kokote kule kunakuwa kuna concentration ya gesi. Kwa hiyo hizi ventilation system itatusaidia katika kuondoa kuvuta ile concentration ya gesi ndani, itavuta hewa yote ndani na kuitoa nje. Lakini vile vile tuna automatic shutdown valve ambazo hizi hapa zitajifunga automatically endapo ikitokea kuna leakage yoyote ya gesi ili kuweza kuzuia flow yoyote ya gesi isiweze kuvuja. Hivyo ndivyo mfumo wa industrial based automatic leakage system unavyofanya kazi.
Majina naitwa Emmanuel Lucian Chang'ambwe, ni mwanafunzi wa St. Joseph University. Pia ni designer ambaye nimeweza kudesign traffic light management system ambayo ni system inatusaidia kwamba tuna uwezo wa kuwasha taa za barabarani kama zinavyowaka. Pia ni system ambayo tumeitengeneza ambayo ina uwezo wa kuzuia violation ambazo huwa zinatokea mara kwa mara sehemu ambapo kuna makutano ya barabara. Kama unavyoona katika bodi yetu ya demo, tumeweza kuchora makutano mbalimbali ikiwemo kwa kufanya research yetu ambayo tulifanya sehemu kama Magomeni Mapipa, hivyo tukaweza kudesign makutano moja hapo ambapo kama mnavyoona hapa kwenye bodi yetu. Hapa kwenye bodi yetu kuna vitu ambavyo tumeviimplement ikiwemo kama hizi sensor kama mnavyoziona. Hizi sensor zinatusaidia kudetect kwamba endapo taa nyekundu ikawaka, na tunajua kwamba taa nyekundu ikiwaka moja kwa moja inamaanisha kwamba sehemu husika ambapo magari yapo itabidi yasimame. Lakini tunaona kwamba watu wengi huwa wanakeuka taa nyekundu pale inapowaka. Hivyo tukaona tunawezaje kuwazuia watu ambao wanakeuka taa nyekundu pale inapowaka, kwa sababu tunaona wakikeuka huwa wanaleta madhara makubwa sana, ikiwemo ajali nyingi kutokea. Hivyo kutokana na hizi sensor ambazo tumeziweka kama mnavyoziona zinatusaidia kwamba taa nyekundu inapowaka moja kwa moja hii sensor ina uwezo wa kudetect sehemu hiyo ambapo magari yapo na kutuma information nzima kwenye microcontroller yetu ambayo ina operate system nzima kwa ujumla ya traffic light management system. Pia kwa sababu system yetu tumeiconnect pia na kamera ambayo hiyo kamera itakuwa inasubiria signal zitumwe kwenye microcontroller yetu ili kamera nayo iweze kufunction. Hivyo kamera baada ya kupokea signal itakuwa na uwezo wa kupiga picha sehemu ambapo magari yapo na kutuma taarifa katika department husika ya traffic light. Hivyo inasaidia pia hata watu ambao wapo kwenye department kujua kwamba kuna tatizo sehemu fulani limetokea na vitu kama hivyo. Pia kwa ujumla system yetu inaweza kumsaidia hata traffic endapo hayupo, taa zikaendelea kuoperate na kusaidia watu kuwa safe wanapokuwa barabarani.
Jina naitwa Winston Simon Maria, ni mwanafunzi wa St. Joseph, chuo cha DMI pale Mbezi Luis. Tuna mashine ya ventilator ambayo ni kifaa mbadala cha upumuaji. Sisi kifaa chetu tofauti na vifaa ambavyo vipo sasa hivi. Vifaa ambavyo vipo sasa hivi ni vizito, huwezi kubeba mtu kuweka, huwezi ukapeleka nyumbani ukatumia ukiwa nyumbani, au kizito huwezi kuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na pia kifaa chetu sio expensive kama ambavyo vina exist. Kifaa chetu ni cheap. Kifaa chetu unaweza ukabeba ukapeleka sehemu nyingine, ukahamisha ukapeleka sehemu nyingine. Kifaa hiki mbadala cha upumuaji kina ambu bag ambayo ni hii hapa ya.
Ya air exchange, na kwenye kifaa chetu tumeongeza ECG, vifaa vya kupima mapigo ya moyo na pulse sensor kupima heartbeat rate, kuangalia kama moyo wako unadunda sawa. Okay. Hapa kama naenda kuistart hii begi yetu na hii begi yetu sisi tumeweka ina control box ya knob mbili, moja ya kuongeza spidi na au kupunguza spidi na nyingine ya kuongeza distance au kupunguza distance. Kwa hiyo unaweza uka range hizo knob mbili kutokana na hali ya mgonjwa au age yake ya mgonjwa. Mfano ECG jana tulipima tukamuonesha mtu, mfano ECG graph ni hii hapa. Ambayo jana tulipima mtu tukamuonesha usawa wa mapigo yake ya moyo. Na hii yote idea imetokana kutokana na ule ugonjwa wa corona uliotokea toka tangu 2020 mpaka leo hii. Kwa hiyo vifaa hivi vya upumuaji vimekuwa vichache sana kwenye mahospitali. Kwa hiyo sisi tukadili nayo hilo swala, tukaona tutengeneze kifaa hiki cha upumuaji ambacho kitasaidia watu ambao wenye hali duni, wale hali ya chini pia.